Haya, tunasonga mbele ndugu mtazamaji, ambapo polisi
Katika eneo bunge la Kikuyu, kaunti ya Kiambu, wanafanya uchunguzi kuhusiana na tukio ambapo mwanamume mwenye umri wa miaka 24 alifariki katika seli ya polisi.
Marehemu George Njoroge alipatikana akining'inia saa chache tu baada ya kukamatwa kutokana na kujihusisha na vitendo vya uhalifu.
Familia yake sasa inadai kuna njama katika mauaji yake.
Tunahitaji majibu na tunahitaji sasa hivi. Huo ndio msimamo wa familia ya George Njoroge ambaye mwili wake uligunduliwa ukining'inia katika seli ya kituo cha polisi cha Mayai. Njoroge alikamatwa kwa madai ya kujihusisha na uhalifu.
Alikamatiwa TV ati ni TV aliimba. Alafu mwenyewe alikuwa huko. Mwenyewe alikuja ndio amalize hiyo kesi kwa sababu aliona vitu zake. Mwenyewe ndio alipeleka polisi mpaka kwa Joji, kwa boma yake.
Familia inasema kukamatwa kwake na kisha kufariki kwake kumewaacha na maswali mengi kuliko majibu.
Tunajiuliza kwa nini walimchukua wakampeleka, na mwingine hata akijihang'ia kwa miti, tunangojeaga watu hao wakuje waonyeshwe ndio atolewe hapo. Huyu wetu kwa nini alitolewa haraka hivyo?
Alafu nikakuja hapa saa 2 hivi. Kukuja hapa polisi akanambia alipelekwa Kikuyu. Kwenda Kikuyu nikaambiwa hayuko. Alafu nikarudi tena hapa nikaambiwa niende kwa DCI. Kufika huko kwa DCI ndio alituambia aliaga na alifunga kwa jampa, ni jampa alifunga nayo kwa shingo hapo kwa simu.
Kamanda wa polisi katika kaunti ndogo ya Kikuyu Ronald Kirui amesema marehemu alijitia kitanzi katika seli ya polisi.
Alikuwa ameshikwa kwa wizi ya television na aliletwa hapo katika kituo hiki. Akiwa hapa akajinyonga.
Kirui aliongeza kuwa polisi waliokuwa zamu siku hiyo wameandikisha taarifa na kuwasilisha ripoti ambayo itasaidia kwa uchunguzi zaidi, akitoa wito kwa familia na marafiki kuwa na subira huku uchunguzi ukiendelea.
Pia mwili ambapo iko katika mochari hivi sasa itafanyiwa postmortem kujua pia kiini cha kifo cha huyo kijana.
Tilio Marco, Dira ya Magwi.